Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nataka leo nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ambayo yatakubadilishia historia ya maisha yako. Na leo nataka nikufundishe maombi ya rehema ambayo yataweza kubadili historia ya maisha yako. Inawezekana ni mtu mwenye dhambi, ni mtu ambaye unalaana, ni mtu ambaye unapitia magumu mengi sana. Unafikia hatua kwamba kila unachokifanya hakifanikiwi, kila unachokiguza hakileti matokeo, na kila unachokifanya kwenye maisha yako unazidi kushuka chini, unazidi kudrop. Unashangaa unaota ndoto za ajabu, mambo kibao machafu yanazidi kuendelea kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe namna sahihi ya kuweza kubadili historia ya maisha yako. Omba Zaburi ya 51 ukaombe rehema, na kwa uhakika utaanza kushangaa maisha yako yakianza kubadilika. Omba Zaburi hii ya 51 kwa siku 7. Funga mfungo wa siku 3. Funga mfungo wa siku 3, naomba hii Zaburi kwa siku 7. Nakupa uhakika utaanza kuona Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Tuombe kwa pamoja. E Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka ya kuteketezwa na kafara. Ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Mtu wa Mungu, baada ya Zaburi hii ya 51, amini kwamba Mungu amekusamehe, amini kwamba Mungu amekuponya, amini kwamba Mungu amekurejeza kwenye maisha yako ambayo yalikuwa hayafai. Inawezekana matatizo uliopitia ndo yalikuwa yanaleta changamoto. Inawezekana vikwazo ulivyopitia, inawezekana laana uliopitia, inawezekana dhambi ulizopitia, inawezekana mabaya uliopitia, mambo mabaya ambayo uliokuwa unafanya au waliokuwa wanafanya au uzao wako uliofanya, wazazi wako waliofanya, ukoo wako uliofanya, huenda ndo vimekuwa ni vikwazo vikubwa kwenye hatima ya maisha yako. Lakini baada ya Zaburi hii ukiiomba na kupa uhakika, Mungu ataanza kuonekana kwenye maisha yako. Leo Mungu amekusamehe, leo Mungu amekutakasa, leo Mungu amekuosha. Dakika hii naona umetakasika kabisa. Mwambie Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Nioshe kwa damu yako ya thamani, nioshe kwa damu yako ya thamani Yesu, nioshe kwa damu yako ya thamani Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.